Mwenge safi. Safi. Ndugu zangu wananyangomango, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa chuo hiki cha afya, Macwish College of Health and Allied Science. Ndugu zangu, katika ukaguzi uliofanywa Mwenge wa Uhuru kuhusiana na mradi huu, kwanza kabisa pongezi sana kwa mabwana wawili, Maki na ndugu yake Wishi. Kazi nzuri sana ndugu zangu, mmefanya kazi moja nzuri sana ya heshima. Kwa sababu kwa kweli mnastahili pongezi, sio kazi ndogo. Mkiwa kuja ndugu zangu, mwezi mkanielewa, hiyo kiko ndani ndio utaelewa kweli jamaa nini wanakifanya. Hongereni sana, endeleeni na mshikamano huo, endeleeni kulijenga taifa lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzuri mwingine wa uwekezaji, kwanza wameendelea kuunga sera ya Mheshimiwa Rais, swala zima la uwekezaji, jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ni chuo, kuna watu Tanzania kadha wa kadha watapata elimu hapa, hata kupata madaktari wa kutosha kwa tukia. Sambamba na Watanzania baadhi watapata ajira hapo, wataajiriwa hapo, watakuwa ni walimu, kuna wengine watakuwa wanafanya shughuli mbalimbali ndani ya chuo. Kwa hiyo bado ni kazi moja ambayo ni nzuri zaidi. Na kwa uwezo wao walikuwa na uwezo wa kufanya uwekezaji huu hata nje ya nchi, sehemu nyingine kule, lakini leo wakaamua kuleta heshima ndani, wakaamua kujenga chuo hiki hapa, Watanzania wapate elimu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wadogo zangu wanafunzi, Mwenge wa Uhuru oye! Someni, mkikua, mkifika sekondari mkamaliza chuo hiki hapa, njooni msome elimu za afya. Sawa wadogo zangu? Haya, wangapi wanataka kuwa madaktari? Sasa madokta wa bwana. Sawa, madokta oye. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa uzuri huo wa mradi huu hapa, kwa kweli Mwenge wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi, mradi ujengwe, ukamilike, Watanzania waanze kupata elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuzungumza hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweka jiwe la msingi na tapata kidogo picha na Mwenge wetu wa Uhuru kwa mabwana wawili kwa kazi nzuri kama heshima. Picha kuichukua wataenda kuiweka wenyewe wanapo.
Mradi huu ni kuandaa wataalamu wa afya wenye uwezo mzuri zaidi wa kutoa huduma kwa wananchi. Mradi huu umetekelezwa chini ya wawekezaji wawili, Patrice Enos na ndugu Ernest Wishi, na unatekelezwa kwa njia ya Force Account. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mpaka kukamilika kwa mradi huu utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 1,500,000,000, ikiwa ni fedha za wawekezaji wazawa kutoka katika biashara zao binafsi, ambapo mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 1,100,000,000 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa, vyumba viwili vya maabara ya sayansi, chumba kimoja cha maktaba, vyoo matundu 10 kwa maana ya vyoo vya wanawake 5, vyoo vya wanaume 5, chumba kimoja cha kompyuta na jengo la utawala, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa samani na ujenzi wa ukuta wa chuo, ambapo kwa sasa majengo yote na samani vimekamilika kwa 90% na kazi inayoendelea ni ukamilishaji wa ujenzi wa ukuta kama unavyoona. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kukamilika kwa mradi kutaweza kuwanufaisha wananchi wa wilaya ya Misungwi na Tanzania kwa ujumla kwa njia zifuatazo. Moja, kupata wataalamu wenye uwezo mkubwa katika kada za ufamasia na utabibu. Pili, kuongeza fursa za ajira kwa wananchi ambapo kwa sasa jumla ya ajira 25 za kudumu zimetolewa. Jumla ya ajira za muda mfupi 121 zimetolewa. Kuongeza kidogo, mradi huu una manufaa zaidi kwa sababu katika eneo tulilopo bado hatujapata maji ya mamlaka. Kwa hiyo chuo kimefanya jitihada binafsi na kuchimba kisima kimoja cha maji chenye uwezo wa kutoa lita 6,000 kwa saa, ambapo wananchi wanaozunguka maeneo haya wanapata huduma ya maji safi. Lakini pia tumeweza kufungua eneo hili kwa kujenga barabara na makaravati manne kama unavyoona, na manufaa mengine zaidi tunatarajia kadiri mradi unavyoendelea kutekelezwa.